Leo ameuawa mwananchi yetu, tumetulia. Ila wangekuwa wameuawa watu wa Mabuki, tusingolala majumbani. Nakumbuka hiyo statement. Niliongea hicho kitu. Ndio ametokea tena sasa hivi. Si mmeona eh? Tumefanya sisi tunakimbia nini? Majumba yetu. Kwa hiyo tuache kujichukulia sheria wapi? Mikononi.
Kwa sababu siku ya leo umetutoa hofu, tutaendelea kuombeana pia. Tutawashauri wa baba wasije wakajichukulia tena sheria mikononi, kwa sababu hiki kilichotupata ndio tumeacha kazi siku nyingi, maendeleo yamesimama, hatupati huduma ambazo kwa tunapata kila siku. Kwa hiyo wababa, hata kama tukiwaona wanaenda tena kufanya mambo kama hayo, tutawasihi waache, kwa sababu sisi wamama tunaumia, tuna watoto wadogo, wakati mwingine tunashindwa hata kupika, yani usiku ukiingia, yani unakuwa na hofu.
Kabisa kabisa. Tungeteseka kiasi kwamba hata kama ni miaka, ni miezi miwili mitatu mbeleni, kazi zote hoi. Watu tulikuwa tumeshaandaa hata sehemu za kukojolea ndani kwa ndani, hata kule kukohoa tulikuwa tusijui namna gani. Yaani usiku ukisikia unyao tu unapiga pale nje, watu mnaanza hatuongei. Nasema kweli kabisa.
Mahali palipotokea tukio, yani mimi niko karibu, ni nyumba ya kwanza, ukipita huku ni nyumba ya kwanza. Kwanza ninatoa shukrani kubwa kwa ajili ya jeshi la polisi kutufikia mahali hapa, kuja kutuondolea hofu. Kwanza katika familia yangu, hata muda huu niliotoka nyumbani, watoto wanalia, wananiuliza mama, unaenda wapi? Hiyo sisi unatuacha. Tangia litokee hili jambo la tukio, wengine hatujaoga mpaka leo. Kwanza kuchukua maji ni shida.
Hivi kweli kama tutakuwa tunafanya hivyo, mwelekeo wetu tunakoelekea tunaelekea wapi? Na mimi niliwaambia wazi kwamba naomba watu wote wahudhurie, waje warejeshwe imani zao kule zilikokimbilia zitoke, warudi kwenye utaratibu, waendelee kuishi pamoja na familia zao. Ukiangalia sasa hivi kina mama walio wengi wanalala peke zao, wanaume hawapo, na mashamba sasa hivi hayalimiki. Tunakoelekea ni wapi sasa?
Lakini sasa unashangaa watu tunakuja polisi, tunataka tujue kilichotokea, watu wanakimbia. Sawa? Sisi tunaamini kabisa wanaofanya uhalifu ni watu wachache sana. Wanaofanya uhalifu, sawa? Lakini watu wengi ni watu wa amani, ni watu wanaopenda amani, hawataki mambo ya uhalifu, sawa? Au ni wengi sana. Lakini wale wachache wanasababisha mpaka hao wengine nao wanakuwa hawatoi ushirikiano, ne? Ina maana hata jeshi la polisi linapokuja kwa ajili ya kutaka ushirikiano kutoka kwao, unashangaa wote wanakimbia. Msifanye hivyo. Jeshi la polisi halitamuonea mtu. Mimi nakwambia kabisa tutatenda haki. Sawa eh? Tutatenda haki. Aliyefanya ndio atakayehukumiwa. Aliyefanya. Sawa? Matukio haiwezekani eti wote tukafanya. Sio rahisi. Ni wachache tu. Hata haya matukio yanayotokea hapa, mimi naamini waliofanya ni wangapi? Wala hatutakamata kijiji kizima. Tukikamata tunapeleka ushahidi wa kuwafunga tunapata wapi sisi? Lakini tunaamini waliofanya ni wachache kabisa, ambao kimsingi ndio maana tunawahimiza wananchi mtupe ushirikiano pale panapotokea matukio ya uhalifu, sawa? Msiogope kuwataja wahalifu. Wahalifu sio watu wazuri, ni watu ambao wanachafua kijiji, wanawafanya hata masuala ya maendeleo ya site kwa sababu ya hao watu wachache. Sasa nyie mkiwaficha, mkiwakumbatia, na nyie mtapata shida. Msifiche wahalifu, ndio maana tunakuja kuwaambia hilo. Sisi ndio elimu yetu ya leo. Msifiche nini? Mhalifu.